Nimechanganyikiwa kabisa Magosha, nimechanganyikiwa. Ninatoka hapa ninaenda kwa rafiki yangu, sili hata nyama. Na kunywa mchuzi. Ila ngoja niende kwa mtaalamu tukalijue hili ni lipi. Huenda sio akili yake, labda ni akili za watu.
Karibu.
Asante mtaalamu.
Nimejua shida yako.
Umejua umenisikia kwa kuwa nimekuja napiga kelele.
Ongea ni yani ni hakikisha kama ni yenyewe.
Hapo saa mimi mganga, sijui mganga, sijui mtaalamu mganga.
Nakuwa weusi sana, umeme mpaka wasijamana hata mapema. Mpaka nashindwa kuona vizuri.
Sasa mtaalamu, twende kwenye point. Mimi nimekuja hapa nina shida hii. Nimeenda kwa rafiki yangu LUBEYA. Nikakuta anafanya bonge la sherehe, yani sherehe kubwa. Watu wameshonana. Sasa kilichonichanganya kabisa mimi mtaalamu, nimeenda pale sijala hata nyama. Nyama. Yaani sikupata chochote kile. Ila nilikunywa mchuzi. Ukinywa mchuzi unakuwa umekula nyama eti.
Ulimurumva.
Na wewe mnumva.
Una nyota ya umbwa.
Ah, ungesema kwamba una nyota ya liumbwa, sio eti ulimunumva.
Kwa hiyo wewe unahitaji nimsaidie.
Ninachohitaji mimi nisaidie mtaalamu, ninataka yule LUBEYA chini afariki.
Ache. Afariki. Hakuna masharti. Ukiyaweza.
Ndio.
Ukiyaweza sawa.
Mimi sishindagi na lolote.
Unaweza ukakariri au uandikiwe.
Waganga wa siku hizi mnavunga wasomi, sema na kariri, hamna cha kuandika wala nini.
Sawa, sawa. Kariri la kwanza.
Ehe.
Mende maraya.
Mama yangu.
Inzi bikra. Kunguni muhuni.
Tulia kwanza mtaalamu, nikuulize. Hivi wewe hayo yote mtaalamu unayo?
Wapo.
Unayo?
Wapo.
Basi kama unayo, niende chukua hao mende wahuni na wengine uliowasema, sawa?
Ingekuwa ni shida yangu.
Uliowasema uwachanganye, nitakuja nichukue dawa. Mimi nina pesa. Hata dharau mtaalamu.
Ulafi tu. Fanya naye kwako umeshindwa. Shi.